Mtaa wa Machakos Masii, ambapo tuko na mafansi wengi, mafansi wa Manchester United, mafansi wa Chelsea, Man City na vile vile kuna mafansi wa Chelsea. Watakuwa wanatuambia kuhusu ligi kuu nchini Uingereza. Watakuwa wanatuambia timu yao pale inacheza vipi na je, wako na matumaini huu msimu watakuwa wanachukua ligi ama watakuwa wanafanyaje? Bila shaka niko na shabiki mmoja hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Na ndugu sana, karibu sana TV47, utuambie majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini una support?
Naitwa Felix Mulu na support Manchester United.
Felix, kwa nini una support Manchester United?
Juu ndio timu mbaya, ndio timu inawika,
Kwa nini unasema Manchester United ni timu mbaya?
iko na 13 titles. Na hakuna mwenye amefikia hapo.
Tumeona kocha mpya ambaye ni Ruben Amorim aingie pale, amekuwa akishinda mechi zingine, lakini pia tuliona juzi waliondolewa katika FA. Uko na maoni gani kuhusu ule Ruben Amorim? Atakuwa anasalia pale ama atakuwa anaondoka?
Mi kwa maoni yangu atasalia juu unapata hii ni timu iko in transition, so timu iko in transition inakuanga na challenges zake, so atabaki.
Manchester United tumeona tangu Ferguson aondoke pale amechukua ligi. Ni msimu gani? Huu msimu mtakuwa mnachukua ligi?
Sioni, acha niongee ukweli, siwezi.
Ni timu gani ambayo itachukua ligi msimu huu?
Liverpool, yeah.
Kwa nini Liverpool?
Juu wako na ile consistency ya kupata point 3 per game.
Asante sana shabiki wa Manchester United anasema kwamba anamwaminia sana ule Ruben Amorim na atakuwa anasalia pale katika uga wa Old Trafford. Bila shaka kuna shabiki mwingine hapa ambaye atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini anaipatia support. Na ndugu, karibu sana TV47, utuambie majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini unaipatia support.
Yeah, kwa majina naitwa Nicholas Mutisia. Mimi na support Chelsea. Chelsea ni timu yenye nilianza kusupport kutoka 05. I was young na nilikuwa naipenda jiko na Blacks wengi. So Chelsea kuna katimu kametuwekea namba hapo kanaitwa Nottingham Forest. Hako tuna kadondo hapo hivi. So top 4 ni must. Sisi tunamaliza top 4. Chana hao sijui wana battle relegation Manchester United. Wako na stiff competition huko na kina Ipswich. Lakini sisi hapa hivi tutafanya mambo, tutafanya makuu. Sasa ukituangalia hata hii kombe mpya imekam, hiyo ndo tunataka kubeba hiyo. So hiyo ndo target yetu hii Conference League. Yeah.
Chelsea tumeona kocha mpya ambaye ni Enzo Maresca tangu aingie pale alikuwa ameondoka pale ni ule Pochettino. Uko na imani sana na ule Enzo Maresca ama pia atakuwa anadondoka? Maana tumeona makocha wengi wamekuwa wakiondolewa pale na ile board na management ya Chelsea.
With time mse naona tu akienda juu ile frustration anapewa na wenye Chelsea itamfanya tu aende. Coach Pochettino si eti alienda juu ni mbaya. Ni vitu zenye unaambiwa ufanye. Unaambiwa hii timu atashuka tu, ataenda tu. Very soon ataenda. But kufanya vizuri si eti anafanya vizuri juu yeye ni mzuri, ni vile tu ako na kikosi smart. Yeah, ako na squad depth.
Ni mchezaji mgani ambaye unategemea sana pale katika Chelsea?
Kuna Palmer. Palmer ndo mchezaji tu nategemea sana.
Kwa nini Palmer?
Sio unaona hadi maassist, kaa yuko game manzi tuko down vibaya sana. Yeye ndo anapeana maassist, ana create chances. So unapata hii timu ingine bado wako wameshtuka, yani manzi ma defender wako on toes. Juu Palmer ako hapo manzi, kuna time yote anaweza funga pia yeye, unamjua? Anaweza funga anytime. Yeah.
Asante sana shabiki wa Chelsea anasema kwamba wanamwaminia sana ule Cole Palmer ambaye ni mchezaji anacheza pale katika. Kuna shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini anaisupport. Na ndugu, karibu sana TV47, utuambie majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini unaisupport.
Kwa majina naitwa Stanlas Mambo, mimi na support Manchester United, timu kubwa, timu yenye pesa.
Timu kubwa unamaanishaje?
Timu kubwa namaanishaje? Sisi tuko table number 2. Kuna timu zimeng'ang'ana ziko table number 1 lakini hazichezi Europa, lakini sisi tunaicheza, so ni kutumia tu akili.
Tangu Ferguson aondoke pale katika Manchester United hamjachukua ligi. Je, ni msimu gani utafikiri mtakuwa mnachukua ligi? Huu msimu mtakuwa mnachukua ligi?
Kusema ukweli, hii msimu hatuwezi juu kochari ambaye amekuja tu juzi, ni ila ana try kuunda team, afix ma players, ajue kila mtu pahali yake, lakini next season tutajaribu.
Uko na matumaini na Ruben Amorim pale Manchester?
Niko na matumaini juu tangu akuje game zetu mingi tumeona win, tumeona change, vijana wanajituma pale kwa uwanja.
Arsenal itakuwa inachukua ligi msimu huu ama ni Liverpool? Na kwa nini una support upande mmoja?
Kwa pale kwa Arsenal hizo nazo ni ndoto tu. Pale watachoka tu bure. Kikombe ni ya Liverpool. Tukiangalia zile point Arsenal wameachwa na Liverpool na game zenye zimebaki, Liverpool wacheze na Arsenal. Kusema kweli tu Liverpool watabeba. Arsenal hawawezi beba kikombe. Waliachilia tu.
Ni mchezaji mgani ambaye unapenda sana pale katika uga wa Manchester United ambaye huwa unafurahia sana ukimwona anacheza?
Mchezaji namba 8 Bruno Fernandes, kijana wa mapasi ule kijana anacheza game, anafunga, anatengeneza game na bado ndio captain pale. Namwaminia sana.
Asante sana na tunawatakia mazuri ni wale Manchester United. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakwenda kutuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza na ni kwa nini anaisupport. Na ndugu, karibu sana TV47, utuambie majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Kwa nini unaisupport?
Mi naitwa Will Kakos na support Manchester United.
Kwa nini Manchester?
Ndio the best team tangu niwe mdogo nimejua Manchester United kama ndio timu ile the best.
Tumeona Ruben Amorim flop sana tangu kuondoka kwa Erik ten Hag. Je, kuna matumaini na Amorim?
Sisi kama Manchester tunamsupport juu mwanzo hajaunda ile timu vizuri, lakini huenda tutapata matransfers mzuri, tupate wachezaji mzuri na naona timu itarejea ile hali yake nzuri.
Ni striker mgani ambaye anafaa acheze pale? Maana Man United tumeona Rasmus Højlund afungi mabao na vile vile ameondoka ule Rashford ambaye ameenda pale klabu ya Aston Villa.
Kwa sasa bado hatuna striker mzuri, lakini tunaaminia maybe next season tunapata striker mzuri mwenye ataweza kutufungia mabao, kwa sababu tukiangalia pale kwa striking yetu iko chini tu kidogo, na pale creativity kidogo iko chini. Ukiangalia huyu jamaa wetu anacheza nambari 8 pale, naitwa nani huyu jamaa wetu anacheza hapo, mi naona creativity iko chini, so mazee tunahitaji tu mtu mwenye ako more creative kama yule wa Chelsea, yule Cole Palmer. Ukiangalia yule jamaa ako creative, na si ati tunasema hivyo kwa sababu mimi si mwana Chelsea ama mimi ni mwana Manchester, but yule mchezaji ako fit. Ukiangalia ile creativity iko juu, so sisi Man U tunahitaji mtu pia ako
Anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Na ndugu, karibu sana TV47, utuambie majina yako na timu yako ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Na kwa nini unaisupport?
Kwa majina naitwa John Kioko na support Arsenal, timu kubwa yenye hainaga show off, timu yenye ikifika kwa ma trophies tuna fumble kidogo, lakini hii season yetu si fumble na tunajiaminia.
Kwa nini unapenda Arsenal sana? Maana tumeona uko na upendo sana kwa Arsenal.
Arsenal ni timu yenye nakwambia aje, ilikuwa inabeba hapo nyuma, ambapo sitasema ni lini juu sikuwepo lakini hii ukiangalia hii timu ni timu yenye iko na nini mzuri ya kuonyeshana inajua mpira. Shida sijui inaingiliaga wapi ikikuja ni kuchukua vikombe. Yeah. Lakini Arsenal ni timu mbaya sana.
Ni timu gani ambayo itakuwa inachukua ligi msimu huu? Arsenal ama Liverpool?
Kulingana na mimi naona tu ni Liverpool juu wametuacha na points mingi kidogo ambayo tunaona hatuwezi fikia kusema ukweli. Yeah.
Asante sana, ni shabiki wa Arsenal anasema kwamba ana matumaini sana msimu huu, lakini watakuwa wanajikakamua msimu ujao ndiposa waweze kuchukua ligi kuu pale nchini Uingereza. Na kutoka kwangu Tony Kwalanda, nimekuwa na mafansi wengi, mafansi wa Manchester United, mafansi wa Chelsea, mafansi wa Man City ambao wametupatia maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza na vile wangetaka marekebisho ifanywe pale katika timu zao ndiposa waweze kuchukua ligi ndio waweze kutamba zaidi. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Tony Kwalanda uko pale studioni. Kutoka hapa Machakos, mimi ni Boniface Kimanzi.